Sadakta mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya jarida na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Kama nilivyokuarifu awali, tulivyofunga taarifa za yanayojiri na kauli ya kinara wa upinzani Raila Odinga akisema kwamba yupo tayari na majukumu ya AU. Basi ndio mjadala ambao tutakuwa tunauendeleza hapa ndani ya studio hii leo, akiwa Raila nafikiri ameweza tu kuzihakikisha zile fununu ambazo zimekuwepo kwenye siku za jana na juzi kuhusiana na iwapo ana nia ya kukubali pendekezo la yeye kuchukua usukani wa nafasi ya mwenyekiti katika muungano wa mataifa ya AU. Ndio baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunayaangazia vile vile, na tumemwona akiwa pale katika kikao na wanahabari na mwanadiplomasia wa Afrika ambaye pia vile vile aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria Obasanjo, wakiwa wanazungumzia umuhimu wa Afrika kuwepo na uongozi mzuri hususan katika vile vile bara la Afrika na muungano wa AU. Studioni nitakuwa nahusisha wageni wangu, nikimhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera na siasa, na pia nikimhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Sijui maoni yao ni yapi? Nafikiri waliingia studioni wakipata kauli za mwisho za kinara Raila Odinga wa Azimio na vile vile wa mwanadiplomasia Olusegun Obasanjo. Karibuni sana studioni na asanteni kwa muda wenu.
Asante.
Naam, tumesikia kauli ambayo inaashiria kwamba Raila Odinga anasema yupo tayari kwa majukumu ya muungano wa AU. Tumeona fununu zikiwepo kwenye taarifa za habari za pendekezo la yeye kuchukua usukani katika nafasi ambayo itakuwa iko pale ya mwenyekiti katika muungano ule. Hii ni nafasi ambayo ni kubwa mno katika bara la Afrika na ni nafasi ambayo wengi hawajaifurahia, labda kwa upande mmoja au mwingine yeye kuichukua kujitokeza kimasomaso na kuichukua, lakini wengine wanahisi ni wakati wake kuchukua nafasi hiyo. Sijui maoni yenu ni yapi, nitakuwa nayapata ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tuangazie hili kwa muda mfupi tu, ambapo joto la mpeperushaji wa bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 linaonekana kuendelea kupanda mapema. Kakake Raila Odinga ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga akiwasuta wanaomlazimisha Odinga kumwachia mgombea mwingine nafasi hiyo. Tusikilize taarifa hiyo kabla ya kufungua jamvi la mazungumzo kwenye sehemu hii ya jarida.
Joto la mpeperushaji wa bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unaonekana kuendelea kupanda mapema. Kakake Raila Odinga ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Oginga akiwasuta wanaomlazimisha Odinga kumwachia mgombea mwingine nafasi.
You should not pressurize Raila to tell you that you are the one who is going to take over. No. Just talk to people. Come even here. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you.
It is completely out of order for leaders within our coalition to continually blackmail Raila Amolo Odinga and the ODM party. Everywhere Raila goes outside Luoland, you find people putting him in small corners and in small rooms that Raila should live for them.
Akizungumza katika mazishi ya mzee George Awino ambaye ni nduguye mkurugenzi wa fedha katika chama cha ODM Joshua Kawino, Oburu alionekana kuwalenga wanaomshawishi Odinga kumwachia nafasi kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, akiwataka wakome.
So just come out and compete. Let Raila also be in the ballot. Let us be democratic. Let us select one best leader who will give us the leadership of this country. Let us not talk about it too early. Let us not give, let us give everybody a chance, including Raila.
Seneta huyo ambaye ana umri wa miaka 81 akiongeza kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Raila kuwa debeni kwani bado ni machachari.
Raila is not expired. Raila is still strong. If Oburu, his brother, is this strong, then how about Raila, just a child who was born yesterday?
How can a government be in power for now close to 2 years and there is no single thing you can point to? There is no single thing you can say that the Ruto administration has done.
Hawa jamaa sisi tunawaambia, for as long as we get the IEBC right, I can assure you hawa watu wanaenda nyumbani. Walete Ndindi, walete Waiguru ama walete nani, wanaenda wapi? Nyumbani.
Matamshi ya Oburu yanajiri siku mbili tu baada ya baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper kumtaka Odinga kumuunga mkono makamu huyo wa rais wa zamani.
Wakati wa kutangaza Kalonzo ni sasa. Hakuna story ingine.
Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono.
Haya yanajiri Raila akipinga kuundwa kwa nafasi ya mshauri wa rais kwa masuala ya usalama inayoshikiliwa na aliyekuwa waziri wa ulinzi Monica Juma, akisema afisi hiyo inakiuka sheria. Emmanuel To, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Emmanuel To imetufungulia tu joto la mazungumzo katika jarida sehemu hii ya pili ya kipindi. Sijui kama mnaichukuliaje kauli ya seneta wa Siaya akisema kwamba Raila ni mchanga mno na watu wanaofikiria kwamba anafaa kustaafu kutokana na masuala ya siasa na hata kugombea kiti cha urais wakae kando, kwa sababu bado yeye ni kijana wa juzi, kwa sababu yeye mwenyewe bado ni mtu mzima na yupo chonjo katika siasa. Kauli hiyo unaichukuliaje?
Na asante Hadia. Kauli hiyo iko na misingi mingi, mingi ya kisiasa, na ukitazama jinsi Raila anavyojiandaa wakati huu, hajajitokeza waziwazi kusema kwamba anataka kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Lakini wafuasi wake wanaashiria kwamba bado yeye ako na uwezo wa kugombania kiti kile. Na vile vile tumeona mrengo wa Kalonzo Musyoka ambao wanatoka kwa Wiper Democratic Movement wakisema kwamba ni wakati sasa Kalonzo kuweza kuungwa mkono. Vizuri ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga hajapinga kwamba Kalonzo hawezi kuwa rais. So wakati ambapo utafika na viongozi hawa watajitia katika ile misingi ya kuweza kuzungumza kwamba nani anayefaa, nani atakaye ama anasimama nafasi mzuri ya kuweza kutoa kiti kile.
Augustine, maoni yako ni yapi? Yatafichuka yote wakati wa mwaka 2027 unakaribia, ama kunayo ambayo sasa hivi yanaweza kuonekana kutokana na kauli hii?
Ni vyema kujua kwamba ile chama cha ODM ni chama cha kidemokrasia, imepatia kila mtu haki, anaweza gombea ile kiti cha kukuwa urais na pale delegates waweze kupitisha. Lakini pia ni vyema pia kujua kwamba Raila pia ni mbinafsi katika siasa. So kwa sababu unapata pale katika chama chao cha ODM hakuna siku imeweza kupewa mtu mwingine isipokuwa Raila. Na hata wewe ungekuwa wewe ni Oburu Odinga, utasupport mtu mwingine na ndugu yako bado yuko hapa na bado ndio kiongozi wa chama, huwezi. So Oburu Odinga yuko sawa. Inaweza kuwa that maybe si kweli that Raila hatagombea mwaka 2027, lakini yeye kama ndugu yake lazima amhakikishie kwamba hata kama kila mtu atakupigia, mimi mwenyewe nitakupigia. So that's a normal family thing.
Naam, sasa turejelee kwenye mazungumzo yetu ya siku tukiwa tunaangazia kauli ya kinara huyu wa upinzani Raila Odinga akisema kwamba yupo tayari kwa majukumu ya muungano wa AU. Hii kauli uliitarajia wewe binafsi?
Nitasema kwamba sio mshtuko kauli hiyo, kwa maana Raila Odinga amewahi kuhudumu katika Umoja wa Afrika kama yule ambaye alikuwa katika mambo ya miundo msingi ya Afrika. Na wakati ambapo tumemwona aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun akiwa hapa Kenya na Raila Odinga, inaashiria kwamba Kenya sasa inaanza kuchukua mkondo mpya katika diplomasia ya kumtafutia Raila Odinga uungwaji mkono, ikilinganishwa na jinsi aliyekuwa mwaniaji Ambassador Amina Mohamed. Jinsi hiyo shuttle hiyo diplomacy ilikuwa inasukumwa na Kenya, lakini sasa Rais William Ruto inaonekana huenda amezungumza na marafiki wake wa kule nje ya kwamba waweze kuchukua kipaumbele katika kupigia Kenya debe. Na vile maybe mwisho, Rais William Ruto amekuwa katika jitihada za kuweka Kenya katika ramani ya dunia, na anaona kwamba wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ni nafasi murwa ya kuweza kuimarisha ajenda yake ya kuiweka Kenya katika ramani ya dunia.
Naam, kabla ya kufika kwenye ajenda, kauli yenyewe uliitarajia au haukuitarajia ya iliyotolewa na kinara wa Azimio Raila Odinga?
Mimi nasema sikuwa nimeitarajia kwa sababu nasema ni mapema sana, kwa sababu unapata wale wafuasi wake na kila mtu walikuwa wanatarajia Raila atasema ni je atakubali, kwa sababu kulikuwa na fununu ya kwamba Raila anaweza enda kutafuta hii kiti. Na sasa tena hii inaashiria kwamba ni sawa hata kama watu watakataa, hata kama watu wa chama watakataa, amejitokeza kwa sababu kumbuka pale Obasanjo hawezi kuja hapa bila sababu yoyote, kwa sababu si mara ya kwanza anakuja hapa. Alikuja ile wakati wa maandamano na amekuja sasa hii, na hii ndio ile wakati na Raila anajitokezea katika kuongea na Wakenya kupitia wanahabari. So mimi nadhani sikuwa nimetarajia aweze kuzungumza kwa sasa. Politically it's so immature. Lakini Inaweza kuwa pia ni vyema kwake aweze kuweka wafuasi wake tayari wajue kwamba mimi kama niko na nyinyi hapa tayari, mimi niko katika safari nyingine, tafutani mtu dereva mwingine aweze kuendesha ile gari.
Naam, turejelee uwepo wake Obasanjo katika kikao hichi hususan kwa wanahabari ambacho kimetamatika hivi punde. Hili linaleta mtazamo gani? Nafikiri umelizungumzia kwa ufupi tu kwamba labda inaonyesha kwamba sasa hivi tunapeperusha ama tunasukuma ajenda hii kwa upana zaidi kuliko tulivyosukuma wakati ule ambapo nafikiri Waziri Amina alikuwa anagombea nafasi sawia. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uwepo tu wa Obasanjo katika kikao kile na aliyoyazungumza pia katika kikao chenyewe cha wanahabari?
Asante. Serikali tawala katika nchi yoyote ambayo inanuia kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Afrika, Umoja wa Afrika, huwa inakuwa muhimu katika jitihada ile. Na jinsi ulivyotazama uwepo wa aliyekuwa Rais Olusegun ni kwamba Rais William Ruto anajaribu kuchukua mikakati ambayo itahakikisha kwamba Kenya inatoa wadhifa wa mwenyekiti, na ni watu wengi ama nchi kadha wa kadha ambazo zitakuwa zinawania wadhifa ule, lakini sasa itakuja hadi ni kina yupi ama mgombea yupi ambaye atakuwa na mikakati kabambe, ambaye atakuwa na uungwaji mkono ule dhabiti ambayo itasaidia kuweza kutoa wadhifa ule.
Naam, tunajua aliyekuwa rais wa Nigeria Obasanjo ni mwanadiplomasia mkubwa Afrika, amesimamia masuala mbalimbali na pia yupo pale katika muungano wa AU katika nafasi ambazo zinaheshimika mno kama rais aliyestaafu miongoni mwa viongozi. Uwepo wake katika kuonyesha kumuunga mkono katika azma hii Raila Odinga unatuma ujumbe gani?
Naweza sema si kwa kuwa kwake pale katika ile wanahabari inaonyesha ya kwamba ameweza kuunganisha ama ameweza kuunga mkono ama kuonyesha diplomasia sidhani. Inamaanisha kwamba katika ile mazungumzo walioweza kuzungumza nayo ile wakati wa maandamano, ameweza kuja kuhakikisha kwamba hayo maktaba imeweza kudhibitishwa. So kama Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kukataa hii nafasi kwa njia nyingine au la, imebidi hata kama haingewezekana, maybe serikali imeweza kumleta, tafadhali kuja kuhakikisha kwamba tuliandikana maktaba ya kwamba huyu ndugu yetu tutaweza kumpa mkono, kumpatia mkono, tuhakikisha kwamba tumsukuma enda kuwe kiongozi wa the AU. So we kuja kuwa naye pale ili tuhakikisha kwanza imeweza kutimika. So si because sababu akitaka hiyo kiti sidhani kama Mombasa jo anaweza fanya yeye apate, kwa sababu kumbuka ni nchi, they do a lot of mobilization katika inahitaji a lot of support from rais wa sasa. So mimi nadhani rais aliweza kupigia rais wa kitambo wa Nigeria Obasanjo, tafadhali kuja kuhakikisha kwamba ile mkataba tuliweka kuketa chini ilisimamisha maandamano imeweza kutimika ni kupitia Raila Amolo Odinga kuweza kuongea na wanahabari, na akiongea na wanahabari, tafadhali uwe pale ili ionekane kwamba mimi sijaweza kumnyang'anya or to short change as per our agreement.
Augustine anazungumzia swala la mkataba. Kuna wakati nafikiri aliyekuwa rais wa Nigeria Obasanjo alikuja nchini na kukawa na tetesi kwamba kulikuwa na kikao cha faragha baina yake na kinara wa upinzani na Rais William Ruto, kikao ambacho hakikuchukuliwa haraka kwa kukubalika kwamba kilikuwepo au hakikuwepo, na yaliyozungumzwa hayakuwa bayana ni yapi. Unahisi huenda haya ni baadhi ya masuala ambayo Wakenya walikuwa wanahisi yalikuwa yanazungumzwa nyuma ya pazia katika kikao hicho labda wakati huo?
Kuna uwezekano kwa maana wakati ambapo maandamano yalisimama, ilikuwa katika juhudi za aliyekuwa rais wa Nigeria kuweza kuzungumza na kinara wa Azimio na vile vile upande wa serikali. Na tuliona taarifa ambazo zilitoka katika kila upande na maandamano yaliweza kusitishwa. Utakumbuka jinsi maandamano yalivyositishwa pia in the run up to 2017, wakati ambapo pia kulikuwa na mazungumzo kati ya upinzani na serikali na kukatokea handshake. Sasa hii ingawaje si moja kwa moja handshake ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, lakini ashirio zote zinaonyesha kwamba handshake yao inakuja katika mkondo tofauti ili wakumpatia Raila Odinga nafasi ama wadhifa katika Umoja wa Afrika, na kuendelea kushiriki kwa aliyekuwa rais wa Nigeria inaashiria kwamba lazima kuna baraka za Rais William Ruto katika mchakato mzima huu, na Rais William Ruto anapiga hesabu kwamba nikimpatia kinara wa Azimio Raila Odinga wadhifa wa Umoja wa Afrika itakuwa inanisaidia mimi kisiasa nyumbani, kwa maana Raila Odinga ndiye mpinzani mkuu ambaye ni dhabiti anayeweza kutikisa ulingo wa Rais William Ruto wa kisiasa.
Augustine, Waswahili wanasema lisemwalo lipo, iwapo halipo lipo njiani linakuja. Nafikiri kulikuwa na baadhi ya fununu kuhusiana na masuala kama haya. Kwa nini unahisi hili huenda likawa limepikwa nyuma ya pazia kabla ya kujitokeza lilivyojitokeza?
Unajua jinsi tunavyojua Raila Amolo Odinga hata kupitia pale nyuma amejulikana kwa kufanya mikataba za nyuma ya pazia zenye inaweza za kibinafsi inaweza wakati mwingi sana Raila Amolo Odinga anasahau wafuasi wake na aweza kujisukuma mbele katika nafasi zingine, na hii si mara ya kwanza, na hii ilifanyika pale katika in 2017 handshake, na jinsi ndugu yangu amesema hapa ya kwamba kuna uwiano ya njia mingi, si lazima watu waketi wanasema kwamba sisi tumeweza kuungana mkono, kwa sababu unaangalia pale wakati Obasanjo alikuja, mazungumzo yakawa, maandamano yakasimama, serikali pia ikarudi chini, au upinzani pia ikarudi chini, watu kwa tunaweza fanya kazi pamoja. That's how, hiyo ndio sababu wakaleta hii the bipartisan, watu wakaweza kuketi chini. So inaweza kuwa na inaashiria kwamba kulikuwa na mazungumzo, na hiyo mazungumzo saa zingine haikuenda mpaka kufikia kwa wanaazimio wengine kuweza kukwea kwamba hii ndio yale mambo ya Raila zungumziwa, kwa sababu jinsi tunavyojua Raila mazungumzo mengi anajiwekea yeye mwenyewe, na ukijaribu kuangalia hii nyadhifa anayotaka hapa Afrika hauwezi kuitafuta wewe mwenyewe kibinafsi, hata kama uko kiongozi wa upinzani, hata uko na the goodwill of other African countries, kama rais mwenyewe hajasimama nyuma yako. So hii inaweza kuwa ni kwamba kulikuwa na maktaba, na maybe saa zingine tunaweza sema kwamba hata si rais ndiye ameita Obasanjo, maybe Raila Amolo Odinga nimepiga Obasanjo, anamwambia tafadhali, katika ile maktaba yetu kuna nafasi nimepewa hapa na kuna nyadhifa na siku zinaenda, tafadhali uje kuwa na mimi katika haya tuweze kuzungumza na wananchi, hata rais aone ya kwamba kulikuwa na mazungumzo. So kama wanapanga njia nyingine ama kunipatia mimi support, wajue kwamba tulikuwa na discussion. So mimi nadhani hakuna kitu inayofanyika katika siasa yasiyokuwa na maana ya umuhimu, na jinsi tunavyojua Raila mambo yake yote ni za nyuma ya pazia, na saa zingine napata wafuasi wake bila kujua, na unapata hata wafuasi, ukijaribu kuuliza wafuasi wake kwa sahihi watakwambia kwamba Raila hawezi enda katika inadhifa akawacha local politics. Lakini Raila katika udemokrasia wake maybe anatarajia kufika katika kiwango kingine katika siasa ama udemokrasia wake, si Kenya peke yake but Afrika mzima. So akipata hii nyadhifa kwa Raila ni nafasi moja kubwa sana katika historia yake kama mwanademokrasia.
Naam, tuangazie swala la uhusikaji wa taifa la Kenya kwa jumla. Nafikiri kuzungumzia taifa la Kenya katika kuhusika kwa nafasi kama hii, tunazungumzia moja kwa moja serikali iliyo mamlakani. Kuwepo kwa mtazamo wa kwamba huenda akapendekezwa na huenda tukawa tunamuunga mkono kama taifa na tunataka mataifa mengine ya Afrika kuwa nyuma yetu katika kutupatia nyadhifa hii. Kunasemaje kuhusiana kwa uhusiano kati ya serikali na upinzani katika kiwango fulani?
Katika masuala ya siasa inasema kwamba hakuna adui wa no permanent enemies adui wa milele katika masuala ya siasa.
Milele.
Na kama kumpeleka Raila katika wadhifa wa Umoja wa Afrika utasaidia katika azma ya Rais William Ruto ya kisiasa, Rais William Ruto atamsaidia. Na wakati ambapo Raila akitoa wadhifa huu itakuwa inamnyima ile nafasi ya moja kwa moja kuweza kufuatilia masuala ya Kenya ama kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kisiasa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wakati ambapo ukitazama jinsi nafasi hii ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika iko, majukumu ambayo yanakuja na wadhifa huu ni mazito na ni mengi, kwa sababu wewe ndio msemaji rasmi wa bara la Afrika katika masuala ya Afrika na tuseme katika mambo mengine kama ya UN na mashirika mengine ya kidunia. So utapata kwamba Raila Odinga atakuwa na kazi si haba katika wadhifa ule, na Rais William Ruto, jinsi ilivyosema hapo awali, ni kwamba anataka Kenya iweze kuwa taifa la Afrika ambalo liko katika ramani ya dunia, na kuiweka Kenya kikamilifu katika ramani ya dunia inahitaji vile vile Kenya kuweza kushikilia nafasi kadha wa kadha katika strategic positions za dunia.
Bara la Afrika.
Na Kenya ikitoa wadhifa huu wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika itakuwa inasaidia katika ruwaza yake ya kuweka Kenya katika ramani ya dunia. Namba mbili, itasaidia katika kuweza kudhibiti ama kuweka nafasi ya Kenya ya Kuzungumza na mataifa mengine kuwa mzito ama kuwa na uzito wa kiasi cha haja. Na jambo la tatu ni kwamba Kenya itakuwa katika nafasi mzuri ya kuweza kupata yale tuseme kama world provisions zikitokea, Kenya inakuwa ya kwanza kuweza kupata orodha katika masuala ya dunia.
Augustine, maoni yako ni yapi?
Oh, mimi nasema tukiwacha siasa, hii ni nafasi moja murwa sana kwa nchi yetu la Kenya, kwa sababu itatuweka katika ramani ya dunia, si hapa Kenya, si hata hapa Afrika peke yake. Tutakuwa katika, na itasaidia sana kuimarisha ruwaza ya rais, ina kwamba ya kwamba hata ingawaje tulikuwa na siasa ya kinyumbani, bado nilikuwa na goodwill na kuweza kusimama na upinzani wetu, kiongozi wa upinzani, na akaweza kupata nyadhifa. So mimi nadhani hii ni kitu moja rais ataichukulia na uzito sana na kuhakikisha kwamba ameipatia the necessary support ya kuhakikisha kwamba hata kama Raila anakosa kwa njia nyingine, lakini sio ati sisi hatukuweza kusimama nyuma yake. Na hii si mara ya kwanza Kenya kupeleka pale mgombea kutafuta nyadhifa. Hata ukiona pale Rais Uhuru Kenyatta mstaafu kabla hajatoka alijaribu sana Ambassador Amina Mohamed aweze kuipata na hakuweza. So hii tunaweza sema ni nafasi moja Kenya imeweza kuifuatilia, si kwa sasa but kuanzia pale nyuma. So kama tunaweza ipata katika ulimwengu wa dunia, itakuwa ni nafasi moja murwa sana katika nchi yetu na kutuweka sisi katika nafasi sawa.
Na mnahisi wafuasi kama alivyotaja Augustine wa Raila Odinga watalielewa hilo, wataelewa uzito wa nafasi yenyewe iwapo atakuwa anaikubali na kuigombania kikamilifu, ama watahisi kusaliti?
Itabidi wafuasi wake waweze kuelewa kwamba sasa Raila Odinga ana wadhifa wa juu wa kuweza kuitumikia bara la Afrika. Na Raila amejaribu kutafuta wadhifa wa urais katika taifa letu la Kenya bila mafanikio, na pale alipokaribia katika masuala ya urais ni pale ambapo aliweza kuwa waziri mkuu. Tangu wakati huo Raila Odinga hajashikilia wadhifa kirasmi katika serikali, na kama serikali katika wawaniaji wote wa wenyekiti wa bara Afrika huwa wanapendekezwa na serikali tawala, na ikiwa serikali tawala ya Kenya itaweza kumpendekeza kinara wa Azimio Raila Odinga, jinsi mwenzangu alivyosema ni kwamba inaashiria kwa dunia kwamba Kenya tofauti za kisiasa haziwezi ingilia utendakazi wowote ule, na Rais William Ruto itampatia hadhi ambayo itakuwa imeongezeka maradufu, kwa maana akisimama katika Umoja wa Mataifa atasema kwamba tunashukuru bara la Afrika, mataifa yote ambayo yalishiriki katika kumuunga mkono aliyekuwa mpinzani wangu wa jadi katika masuala ya siasa ya Kenya. Na taswira ambayo Rais William Ruto atakuwa anapewa katika ulimwengu ni kwamba ni rais ambaye hawachi tofauti za kisiasa kuweza kuhujumu juhudi, ruwaza na ajenda ya taifa lake kuweza kusonga mbele. Na hiyo itakuwa inaashiria Kenya ni taifa ambalo si tu ambalo linaongozwa na demokrasia, bali pia ni taifa ambalo linapea kipaumbele uadilifu, weledi na uwezo wa kuweza kutekeleza maswala zaidi ya kitu kingine.
Nitakuwa napata maoni ya Augustine kuhusiana na hilo, nafikiri atakuwa na mengi ya kusema iwapo wafuasi watakuwa wanahisi wanavyohisi wachanganuzi kwamba ni nafasi adimu na ni nafasi nzito ambayo itakuwa inalifaa taifa la Kenya na kuye